Hapa ni katika eneo la Iyovi, tarafa ya Mikumi, wilaya ya Kilosa, mkoani Morogoro, barabara kuu ya Morogoro Iringa, ambapo hivi karibuni eneo hili liliathiriwa na mvua baada ya mawe pamoja na tope kuporomoka kutoka kwenye milima na kuziba barabara. Mkuu wa mkoa wa Morogoro Adam Malima pamoja na kamati ya usalama imefika katika eneo hilo kujionea athari zilizojitokeza. Hapa RC Malima anatoa maelekezo kwa watendaji kuhakikisha wanabaini chanzo cha tukio hilo.
Pambana nayo. Kama mnavyofahamu, hapa tuko katikati ya barabara hii, ni barabara kubwa ya Dar es Salaam, Morogoro, Iringa na hapa ni katika wiki mbili zilizopita barabara hii imefunga hapa mara tatu, na pana mzigo kama mnavyoona wa udongo na mawe kwa matani na kila unaposhuka tunakuja kuangalia inakuwaje, watu wanatoa, lakini kila inapokuja mvua kubwa inaleta tena matope. Kwa hiyo inaonekana huko juu kuna mmomonyoko wa udongo ambao unaleta matope na maji. Kama mnavyoona mawe haya ni hayo yaliyotoka huko juu. Kwa hiyo kuna mengine yamekwama humo unavyoyaona kwenye mtiririko wa hicho kijimto. Yakija maji mengine ya nguvu zaidi labda yatasukuma na mawe hayo nayo yatashuka chini. Kwa hiyo tumekuja na watu wa TANROADS na watu wa jeshi la polisi na wataalamu wengine. Tumekuja na kamati ya usalama ya wilaya. Hapa tuko wilaya ya Kilosa kwa kupakana na mkoa wa Iringa huko. Lakini hapa tukifunga barabara, ikifunga kwa muda, hata ikifunga kwa muda nusu saa tu, huku utapata magari zaidi ya 500 na huku utapata magari zaidi ya 500. Kwa hiyo kwanza tumekubaliana na watu wa TANROADS kwamba kwa sababu tuko kwenye msimu wa mvua kubwa, tutakuwa tunaendelea kufanya kazi hizi za ikishuka udongo tunasafisha, ikishuka mawe tunayaondoa mpaka tusubiri kiangazi. Mimi nitapeleka ombi maalum kwa mamlaka za juu yangu, Wizara ya Ujenzi, kwa ofisi ya Waziri Mkuu ya Maafa, ili kuweza kuangalia namna tutakavyopambana na hapa, kwa sababu sasa kwenye wiki mbili zilizopita tumeshafunga barabara mara tatu na hatujui mvua kubwa bado hazijakuja. Zikija hizo kubwa za kushusha mawe na udongo huko, inaweza ikawa ni habari nyingine. Hatuna ushahidi wa activity ya shughuli za binadamu huko juu, lakini kwenye maeneo mengine ya milima hii tumeshuhudia kwamba japo kwamba ni milima ya hifadhi, lakini kuna misitu ya hifadhi, lakini watu wamekuwa wanavamia kwa kufyeka misitu na kutengeneza mkaa. Sasa jamani, lazima tufike sehemu tuambizane tu kwa ugumu wa kauli. Huwezi kufika unafyeka ekari 3 za msitu kupata gunia 15 za mkaa, alafu unasababisha maafa mabilioni. Hesabu hazikubali. Unafyeka eka 2 za mkaa huko juu porini kabisa huko juu ili ushushe upate gunia 15 za mkaa. Lakini madhara yake sasa kwamba msitu hauoti tena, na hapo kinakuwa ni kiini cha kushusha udongo na matope na mawe. Na kazi moja tu hiyo moja ni mamilioni ya mahela kufanya kuliko hayo magunia 15 na 20 ya mkaa. Sasa tunakubaliana na mimi maelekezo yangu kwako Shaka na timu yako, nataka tuangalie uzuri sana tunafanyeje hapa, na mpande juu muhakikishe kwamba humu kwenye maeneo ya hifadhi hasa huko juu na yale maeneo ya Iyovi kule mbele, hebu tuende tuangalie na tupate head count kwanza, wasiongezeke watu zaidi wanaokuja. Naona kuna uvamizi mkubwa sana wa watu wanaoingia hapa, limetokea, lakini na huko mbele manager wa TANROADS umeona tayari kuna maeneo ambayo yanashusha udongo huko nako. Ikija mvua kubwa itakuwa hata hapa tufikii, tutakuwa tumeshusha udongo kule na nyuma. Sasa lazima tubanane na watu wetu, na jambo kubwa ni kwamba tutafute mifumo mbadala. Unajua, unapokwenda kwa mtu unamwambia usilime, ondoka, yeye akili yake yote ni kwamba hapo alipo ndio maisha yake yatakuwa hapo. Sasa uzuri ni kwamba kwenye masuala ya kukata mkaa milimani Morogoro tulishakubaliana hiyo hapana.
Ila kuna wengine sasa wanafanya mifumo ya kilimo, kilimo ambacho kinaruhusu udongo kumomonyoka na kushuka chini. That is a problem. Hilo nalo ni tatizo. Sasa TANROADS, TANESCO, RUWASA na nani, watu wote mnaonufaika na maji yanayotiririka huko juu, lazima tukae tuseme tunatengeneza mifumo ya maisha mbadala ya hawa watu, ama wapande miti au kilimo kiwe kinazingatia upandaji wa miti, lakini lazima tuwe na mifumo mbadala, kwa sababu hatuwezi tukawashusha huko, tunawapeleka wapi? Lakini tukiwashusha tuwape mifumo mbadala ya maisha.
Tukio hilo limetokea mara tatu, ambapo mara ya kwanza ilikuwa tarehe 27 kuamkia tarehe 28, na mara ya pili ilikuwa ni tarehe 30 kuamkia tarehe 31, na juzi imejirudia tarehe 6 kuamkia tarehe 7, ambapo kumekuwa kunakuja udongo mwingi pamoja na mawe na kusababisha njia kupitika upande mmoja. Lakini eneo hili lina makaravati matatu ambayo ni ya milimita 60, milimita 600, ambapo tumesema sasa kwa maana ya kwamba tunapendekeza kwamba tujenge box culverts kubwa ambazo zitaweza kuaccommodate udongo unaotoka huku juu na kupitisha moja kwa moja kwenda huku mtoni. Lakini kwa sasa hivi kwa kuwa ni kipindi cha mvua ambacho hatuwezi kufanya hizo kazi, tumependekeza kwa mkuu wa mkoa kwamba tuendelee kumonitor hili eneo kwa kusafisha udongo unaokuja, kwa sababu kama tunavyoliona eneo lenyewe ni eneo ambalo hatuwezi kupata sehemu ya kuweka njia mbadala, kutokana na kwamba huku mkono wangu wa kushoto ni mlima, lakini mkono wangu wa kulia ni sehemu ambayo kuna mto ambao kingo zake ziko karibu kabisa na barabara. Kwa hiyo kwa kipindi hiki cha mvua hatuwezi kufanya kazi kubwa. Kufanya kazi hiyo kubwa inaweza kusababisha kufunga kabisa barabara, ambapo kitu ambacho kwa barabara yetu kama tunavyoijua ni barabara muhimu sana katika uchumi wa nchi hii, ambayo inasafirisha magari mengi kutoka Dar es Salaam kwenda mikoa yetu ya Iringa, Mbeya na nchi zetu, nchi tunazopakana nazo.
Tahadhari za awali zimeanza kuchukuliwa pamoja na kuanza kufanya utafiti wa kujiridhisha kinachoendelea huko juu ya milima, ambapo nadhani katika siku za karibuni tutapandisha wataalamu wetu juu, lakini vile vile tutatumia njia nyingine za kitaalamu kwa maana ya kutumia drone pamoja na vifaa vingine ili kuenda mbali zaidi. Waliojaribu kupanda kwa awali walikwenda mita 100, lakini hawakufikia mwisho wala hawakuona mwanzo wa chanzo hiki ambacho kinasababisha maafa haya. Kwa hiyo hatua ya awali ni kwamba ndani ya siku 2 hizi tutahakikisha kwamba timu ile maalum ambayo imeundwa na taasisi zote husika kwa maana ya TFS, ofisi ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri, TANROADS pamoja na wataalamu wa mazingira kupanda huko juu na kwenda kujiridhisha. Kwa hiyo maelekezo haya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa upande wetu tumeyapokea na tunaahidi kwamba tutatekeleza ndani ya siku chache zijazo.
Lakini tunatoa tahadhari kwa madereva sasa. Askari polisi wako masaa 24 kwenye hii barabara kuhakikisha kwamba kunakuwa na usalama kwenye hii njia. Lakini tumeshaongea na TANROADS, wameweka baadhi ya alama, zingine wataweka. Tunatoa tahadhari kwa madereva wanaotumia njia hii wanapokuwa wanakuja nyakati za usiku na kipindi cha mvua, wachukue tahadhari, wapate taarifa kutoka kwetu, wawasikilize askari ambao wanakuwa barabarani, kile wanachoelekeza ndio wakifuate ili kuweza kuokoa maisha ya watu pamoja na mali.